Ninawasihini wale tunaopenda kuandika sana. Yaani unapoandika, lini utapitia hilo daftari? Lini utalipitia? Wengi udhaifu huo ndo tunao, na mwovu anataka kutukamatia hapo. Unaandika sana, usikilizi, at the end of the time utaliweka hilo daftari, subiri ndani ya miezi hii halipo. Hata nikikuuliza lile somo lilikuwaje, hutonijibu. Kwa hiyo it's better you listen then put into action. Isn't it? Si ndio? Sasa andika kitu hiki. Wewe unaisikiliza, nisikilize kwa makini. Hatua za kufanikiwa kiroho na kimwili. Hatua za kufanikiwa kiroho na kimwili. Hizi ni hatua. Unafanikiwa, vyote vinaenda. Vyote viwili vinaenda. Hatua za kufanikiwa kiroho na kimwili. Yaani hizi ni hatua moja baada ya nyingine. Utafanikiwaje kiroho na kimwili? Ndio tunaanza moja. Mwingine anasema sasa nifanikiwe kiroho ili iweje? Nifanikiwe kimwili ili iweje? Kuna wengine hapa fedha ndo zimetubeba. Yaani wamebebwa na fedha. Wale wako wasikutumie fedha. Yaani wewe wasikutumie hela. Uko tayari mpaka kumzila mama yako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa siko huko, twende hatua hizi. Hatua za kufanikiwa kiroho na kimwili. Hatua ya kwanza, kufahamu unakoelekea. Yaani kitu cha kwanza cha kujiuliza, unaelekea wapi? Halafu andika kwa mbele, umetoka wapi? Umetoka wapi? Unaelekea wapi? Unaelekea wapi? Umetoka wapi? Sasa ukianza kuangalia hizi hatua ziko kiroho na kimwili. Hapa nimesema habari ya kiroho na kimwili. Sasa tutakuwa tunaangalia pande zote. Tunaangalia kiroho. Umetoka wapi kiroho? Unaelekea wapi kiroho? Umetoka wapi kimwili? Unaelekea wapi pia? Haya mambo lazima tufanye balancing. Ndugu watakatifu wa Mungu, hasa huku vyuo ndo kuna matatizo, matatizo, matatizo. Wakati mwingine unakuta hujui ulikotoka, ulipo, wengine hata anakoelekea hajui. Yaani yeye maisha yake ili mradi liende. Ameamka sawa, yaani amelala amepitiliza mpaka saa 2 sawa, kumekucha amekula sawa, kala saa 2 au saa 6 yeye kwake sawa, hana plani yoyote wala mipango yoyote ya maisha yeye kwake sawa, ila ndio yuko chuo. Ukija kiroho ndo basi kabisa, ameamka asubuhi, ameshukuru hajashukuru sawa, ameenda darasani hata kusema Mungu nakukabidhi hajasema hivyo, yeye kwake sawa. Kaendelea kusoma kuanzia asubuhi mpaka jioni, mambo hayaendi, yeye kwake anaona tu sawa. Tupo tu, yani unaenda ili mradi tu liende. Yani wengine wakisema huku we huko huko, yani kumekucha, ikiwezekana hata ingewezekana kwamba kusikuche kwako ingekuwa tu sawa. Maana kuna wengine hivi wanawaza yani tusingeendelea hivi. Ulishawahi kulala ukalala muda fulani ukakuta ghafla kumekucha haraka haraka. Yaani pakutoka pale kwenye kitanda, Mungu, si nilikuwa nimelala sasa hivi. Yaani najila Mungu ni kumekucha haraka Mungu wangu. Yaani sasa hivi tu mbona kama hivi nimetoka kulala sasa hivi. Kwenye kuamka sasa mziki ulioko hapo. Hasa bora hata akumbuke hata kumshukuru Mungu. Wengine ndio akiamka hapo ndio kwanza Mungu yuko mbali na yeye. Yaani hata ile tu ya kusema Baba asante nimeamka. Mwingine ndio kwanza ile yani ndio kumekucha Mungu wangu, mbona kumekucha haraka haraka. Napo hivyo akigundua Mungu kumbe ni saa 4. Yesu ni kipindi huyo. Yaani amevaa yani hata ambaye huku shati amechomekea, huku hajachomekea, huku kumekaje? Mbio huyo darasani. Wakaka, hai. Kuna wakaka hapa anavaa suruali hiyo hiyo hata wiki nzima. Akivaa hizi atavua hiyo anatundika sehemu fulani. Asante Bwana Yesu kukula. Atalala kukikucha huyo na atatungua tena anaivaa hiyo. Akiji yaani akikurupuka pale, yaani anaangalia suruali iko wapi aivae tena ingize huyo.
Atafua saa ngapi? Sasa huyu aliyeshindwa mpaka kufua suruali yake atamkumbuka kweli huyu bwana kweli? Atamkumbuka saa ngapi? Eti huyu saa ngapi atamkumbuka saa ngapi huyu bwana? Yeah, I say Mungu anisaidie akusaidie pia. Wakaka. Ila kuna wengine ni wasafi. Ni wasafi tena wamepitiliza. Sidhani kama wako hapa. Hapa hawapo, wale wa kuchungua ndo wako hapa. Ila hawa staili yao nao wao. Yaani ni msafi mpaka kapitiliza, hana kiasi. Unajua wanafanya akikurupuka hiyo asubuhi tu, anajua natakiwa niwe msafi aisee. Sabuni ni zinaisha. Kafua leo, tena kesho atafua, na kisha anafua tena, yani anafua tena, yani anafua tena. Yaani maisha yake ni kufua. Kaka anasema we, madam sio hilo tu na kuoga. Kuna watu ni mafundi wa kuoga bwana. Ila kwa wakaka kati ya 100 utawapata wawili. Kwenye eneo la kuoga na Mbeya hii, na Mbeya hii. Yaani, hapo wengine tumetoka Dar, Mwanza, si utapata. Alafu atukuzwe Mungu ni kwamba kapepo kakiupiga hunuki. I say, hata wiki nzima upo tu unadunda tu. Alafu aliyeleta perfume bwana na yeye huyu. Yaani ametuharibu, katuharibu. Yaani ndo katuharibu. Katuharibu. Anyway, wadada huwa analazimika tu na jambo fulani atajikuta tu. Ila na wenyewe wengine ni wavivu. Ni wavivu. Anatakiwa aende Sumbawanga, aende na Mwanza, anaenda Mwanza tu. Hey, wadada. Akienda tu Mwanza tu ndo kamaliza. Ambao hatujaelewa, oe. Aise, nani hajaelewa huyo Mungu kabisa. Sasa hawa na wenyewe wapo, eti huwezi hata amini eti hata wadada tupo mwe. Sasa unajua kwa nini naongea haya? Yaani wewe hueleweki umetoka wapi, unaenda, huna mpangilio wa maisha, litakalo kuwa hilo hilo liwe. Yaani sasa kuna mwingine hana huo mpangilio hata huo wa kuoga. Yaani yeye hata kae wiki nzima hajaoga sawa. Yaani hata kipitiliza hata wiki mbili yeye kwake sawa. Aliyeleta perfume, aliyegundua perfume akatuharibu sana, hasa wa Afrika. Yaani tunafikiri ile ni punguzia matatizo, ila sababu ni kuongeza matatizo pale ndugu yangu. Tunaofanya hivyo mikono juu. Wale tunaongeza matatizo mikono juu, tutanyoosha nini? Asante. Kuna wengine unakuta anajitahidi on time, una mpangilio na mambo yako, unaenda na muda, you on time with God, with yourself. Kuna watu wanajitahidi kabisa, anafanya hivyo, yani with God, of course hapo lazima first with God, mengine yanafuata. Hapo hamjajuaga tu siri, hamjajua tu siri. Ukianza na Mungu, I say everything in front of you will go, yani very straight. Yani kila kitu utajikuta kufanya kwenye mstari, hata yale ambayo ulikuwa unafanya hovyo, Mungu anakusaidia yakae sawa. Akiona unasogea anakuweka kwenye line. Mungu anakusaidia kwa sababu ulikuwa umeanza naye. Tunafanya mambo, inafika wakati umeelemewa. Wiki ikikaribia mitihani, mara ushike daftari hili uache, shike hili acha, mshi shika hili acha, nenda kwenye discussion kidogo. Una discuss, hawaeleweki, una yani unataka kumsikiliza yule labda atakwambia point, haeleweki. Yani umechanganyikiwa. Unaenda unarudi tena kwenye madaftari. Maybe it is the other point. Unakuja kwenye ile point, sio yenyewe, unamtafuta Maria aliko. Labda Maria wewe kuna kitu umeelewa, unakuta Maria ndio kwanza na stress yake, unaondoka yani vurugu. Unajua kwa nini? Ukukaa na Mungu, kwanza na Mungu lazima uteseke tu. Yaani lazima upate shida. Alafu Mungu alivyo mwema, ukianza naye sasa, unaona nini mbele yako? Ukianza na Mungu, yote ambayo Mungu anajua Unayahitaji kwa siku hiyo. Anajua wewe kwamba peke yako huwezi. Sikutania, anajua hicho kitu Mungu, kwamba siku nzima wewe kuicontrol huwezi. Sikutanii, no one knows. Huwezi yani kuicontrol siku nzima the way it is supposed to be. Huwezi. Sikutanii tena, huwezi. Pale unapoanza na huyu Bwana ise, sikutanii, ukianza na Yesu, si akili yako inakuwa imechoka. Kwa hiyo vile unavyotaka upotee, anakusukumizia tena kwenye mstari, anakupump tena, kupa nguvu nyingine, unajikuta tena una nguvu, you go online, unaanza kutembea. Kwa hiyo umefika sehemu fulani unashindwa shindwa, umeshaanza kufanya, anakusimamisha tena, simama mwanangu, unakuta una nguvu mpya, unatembea tena. Ukifika sehemu umechoka choka, unataka kuangukia, no, stand here, anakurudisha kwenye line, una nguvu mpya, unatembea, utajikuta mambo yanaenda. Kila unalolifanya unakuta linaenda. Sasa ile tunayoishi sisi bila kuelewa, bila kuijua yale tunayoyafanya kwa akili zetu. I say, naonaga huruma wakati mwingi pale tunapojaribu kutumia akili zetu. Eti na wewe eti unajua eti na wewe unajua eti. Bwana nikitoka umejipangia, nikitoka hapa nitaenda darasani, nikitoka darasani. Yaani hapo ndio umekurupuka. Huyu nikitoka hapa. Wengine hao ndo wana style. Yaani at least ndo kidogo kama vile ana mpangilio. Anawaza kabisa nikitoka hapa tena darasani. Nikitoka darasani naenda kwenye discussion. Toka tu discussion naenda kula. Toka tu kula. Yaani hivyo. Ila kwa akili yake tu, yaani hivyo ndo kapanga, hivyo ndo kamaliza. Kwa akili yake tu kafikiria hayo. Sasa kuna hawa wengine, ye akitoka discussion ukimwambia twende tukale, sawa, huyo kula na wewe. Yaani ameshakula na wewe. Yaani amemaliza kula. Huyo hata ukimwambia sasa kwa nini tusiende kule darasani? Yaani sawa, huyo darasani na wewe. Ukimkuta hata huko sio muda wa maombi, kwambia twende tukaombe kidogo, sawa. Yaani haeleweki. Yaani atakachokikuta mbele yake ndio hicho hicho. Sasa kwa watu wa Mungu kama sisi, tena wasomi, yaani kama sisi, ndio huyu Bwana anatakiwa tusaidie sana huyu Yesu. Tungejua, unajua mimi kwa nini nasema hivi? Kwa wasomi ukabeba ulicho nacho, ukakishika vizuri, ukakielewa, ukajumulisha na huyu Bwana. Yeah! Nakwambia, I say, sikutani kwa sababu nimeonja hii kitu. Yaani ukachukua yale uliyoyabeba, ukampatia huyu Bwana, ukasema okay, can you be with me? Then please you lead me. Can you control me? Alafu yeye akatangulia akakuongoza. Mbele hata yale majibu atakayokupa, unajua kwa nini umefeli? Hukusoma. Utajisikia tu amani kabisa, sikutani, utajisikia tu amani kwa sababu ni kweli hujasoma. Unataka ufaulu alipokusomea nani? Maana kuna mijitu humu inasomewaga tu. Kuna watu wa staili unasomewa tu. Yeye kategeshea tu, kategeshea tu antena kwa wengine wakusomee, afu wewe uingie kwenye mtihani. Saa hizi haitatokea, kila mtu atajisomea mwenyewe. Kila mtu atakuwa na ya kwake. Wewe unayetegesheaga hizo acheni hizo tabia. Kuna wengine hapa hapa kutesti tu akili tu watu. Wewe unataka kusomea nani mwenzangu? Ulikuja peke yako afu unakuja huku unategeshea mtu akusomee. Alafu ulitumwa peke yako uje usome peke yako. Ila sio Wakarismatiki. Wakarismatiki wazuri kabisa, Wakatoliki wazuri kabisa, wanakomunika na kukomunika tunayo jamani. Since when? Since when? Mbona hapa tuitikie amina? Wakatoliki oye! Kwani sisi Wakatoliki wazuri kabisa tunaokomunika na sisi tuko hivyo? Hapana, hapana. Sasa kuna wale wakato. Wakato I say. Hao ndo matatizo. Ila Wakatoliki hatuko hivyo. Wale wa mkato sasa. Wa mkato ndo matatizo. Yuko kukomunika. Kamtafuta yule girlfriend tena. Akatoka kukomunika sio muda mrefu, Jumapili. Huyo. Huyo tena, yani hana Shida kachanganya huyu huyu, yani haeleweki, amechanganya ya rohoni na ya mwilini. Sasa bora hata hayo ya mwilini yawe safi, machafu. I see. Sasa hapa Mungu mimi wanaogopa, anasema hivi atatutapika. Sema atatutapika. Yaani kwamba Mungu eti basi tusikie, sema atatutapika. Sasa Mungu alivyo ajabu mwenzangu, hata ukijifungia kwenye chumba chako peke yako anakuona, hata ukikaa anakuona, hata sio hapa anakuona, hata yaani tabia ya Mungu. Ila Mungu hapo ndo katuwekea mtego rafiki yangu. Yaani yale yote unayofanya sirini, huyu Bwana eti anakuona. Imagine. Hapa ndo mtego tumewekewa na Yesu. Yaani Mungu ndo katuwekea mtego hapo. Of course, unasema kiongozi wangu, they have not seen me. It's okay. Unajifariji kabisa, hakuna aliyekuona, safi kabisa. Wakati mwingine wewe ni Mkatoliki mzuri kabisa, alafu unajifariji kabisa, no one has seen me. Uko serious? Umevaa na rozari. Alafu wengine mnaendaga kufanya yale, umevaa na rozari kabisa. Hivi waga mnaziweka, mnavua, mnaweka pembeni au mnafanyaje? Hebu ninyi mnong'onezeni mnawekaga wapi? Huyu ana rozari yake, huyu msalaba uko hapa. Imagine si unauvuaga, eti wewe unawekaga wapi mwenzangu? Tuko hapa eti. Lingine kabisa ni charismatic eti liko hapa. Alafu nikwambie wala neno charismatic hata lisikufariji. Maana wengine ndo tumeweka mwamvuli. Umemweka Yesu awe mwamvuli. Yaani neno charismatic limekufunika. Kwa hiyo limekufunika, akisema yule mkarismatic ni wafie, wale ndo watakatifu kabisa, hawana shida. Yaani wenyewe ni wasafi. Safi kabisa. Hawana shida hawa. Wamemaliza. Nataka nikwambie huyu Bwana anaona mpaka ya silini kule ndani ya kilindi cha moyo wako. Alafu ukichanganya na hilo neno charismatic na huo uchafu aisee, umemkosea Mungu pa. Ila yeye hasali hata siku hii. Kumshukuru Mungu kuko mbali na yeye. Unaamka, utakula, unalala, unasoma, unalala. Yaani amka, soma, kula, lala. Amka, soma, kula, lala. Amka, soma, kula, lala. Ukiongeza ya ziada basi unaongeza yale mengine tu ya uchafu tu, hakuna hata jema. Hujamshukuru hata laiti tungejua. Unajua tuko ukingoni mwa dunia dada. Tulipofikia saizi na utandawazi huu. I say. Usiombe yakatokea haya, maana imefika wakati sasa kuna watu hata hawaogopi. Unaona saizi nasema hivi, kuna wengine hawaogopi hata hiyo dhambi ninayosema. Yaani mbele mbele hata ya Yesu yuko tayari akafanya hayo hata mbele ya Yesu. Namaanisha hata mbele tu ya tabernakulo akafanya huo uchafu wake. Sasa mwingine anasema madam anaongea uchafu mkubwa sana. Kuna wengine hapa ni waongo. Jamani, kuna watu ni waongo. Kuna watu ni waongo, hasa wanavyuo. Ni waongo bwana. Namshukuru Mungu nimejionea mwenyewe. Maana mwingine akajikwaa akanidanganya mimi aisee, hey, hii inabidi nimfuate mwenyewe. Sasa unajikwaa kwangu aisee, hapo na vile sipendi uongo. Nakuja na kupasuria lote. Acha. Hapo nikikupasuria urudi tena, labda ukamdanganye mwingine. Ni waongo. Mama, ile uliokuwa amenipa imeisha. Sasa saa hizi naingia kwenye mtihani. Yaani mama. Sasa mama bwana, mama imeisha mama. Imeisha, kumbe kaenda kugawa kwa rafiki zake. Nafikiri rafiki zake wapya. Ana mdada wa kwanza, wa pili na watatu. Hawa watatu anaowajua ndio hela zote zinaishia huko. Jipe pole, sema pole moyo wangu. Kuna wamama wengine mjajua, mwingine inawezekana umebaki na mama tu, mwingine umebaki na baba tu, mwingine ni anti anayefanya hayo. Wengine wazazi wamejinyima Mungu wa Israeli, amevua mpaka vitenge alivyovivaa, kaviuza kwa bei ambayo kaenda kuuza kwa wale madalali. Wengine amechukua hata ile meza ya sebleni kapeleka kwa dalali. Na unajua Unauza kwa shilingi ngapi? 50,000. Asante uliyepatia sana. 200,000 kwa 50,000. Alafu mama ndo kafanya hivyo. Mama na huruma zake zote anasema mwanangu, mwanangu. Mtoto sasa. Yaani mama, yaani saa hizi, yaani mama, yaani mama. Na hana tatizo lolote. Usisahau kwamba ni laana. Yaani ile tu mama vua yake kitenge, chukua meza, uza, hajafanya chochote, wewe huyo ameuza akakurushia wewe. Na wewe huyo kwa dada, huyo napenda nywele zako. Isema nywele nzuri, macho yako ni mazuri. Haishi tu kusema hivyo. Atukuzwe Mungu, akaka asante sana kwa kutusifia. Atukuzwe Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini mbaya zaidi hawaishi kusifia hao. Hey, yani una nywele nzuri, umechora vizuri, ukivaa na mavazi. Umepende. Haishi hapo. Kitakachoendelea nyuma ya pazia ndio hela zote zimeishia kwenye hiyo miwani, imeishia zote. Wakaka tusemane tu sisi Wakatoliki aisee. Sisi Wakatoliki. Sasa sisi tuache hizo, tuwe wazuri. Sasa tumekomunika jamani. Tulikuwa tunamla. Hapo hatujui tu. Unapokuja hapa umemla yule Yesu, nataka nikwambie ukweli. Anaingia ukweli tayari kwa kushughulika na mambo yako. Sikutanii. Ila unapokuja na ya kwako, umebeba ya kwako, ukifika tu unapewa Yesu. Kwani Biblia imesemaje? Anakaa pachafu. Yawezekana hapa hapa anabadilika tena, anakuwa sio Yesu, unakula tu kama andazi na mkate, unasepa zako. Sikutani kwa sababu hakai mahali. Kwa hiyo ukija hapa wenzio anasema mwili wa Yesu, amina, wewe unasema hamna, unaondoka. Kwa sababu sio wote unayempokea Yesu nafikiri ni kweli. Wote tuko hapa mikono hapa. Atukuzwe Mungu kwa ajili ya hii mikono tuliopewa Wakatoliki bwana. Alafu unakuja hapa mwili wa Kristo hamna, kwa heshima kabisa. Si dharau hizi, dharau kabisa. Nakwambia dharau kabisa. Ila watu tukikuona kule na kupendeza kwako na mikono hapa, heshima kwako mwilini. Ukija rohoni, Mungu atusaidie. Tuanze sasa hizi kubadilika. Yaani hivyo ninavyoongea hivi, uanze sasa hivi kubadilika. Mwambie Mungu hili hapa isee, hili hapa Mungu bado nisaidie, nianze hapa hapa sasa hivi. Yaani usiseme kesho nitaanza kubadilika. Yaani sasa hivi hapa walai. Ukiona jambo linakuwa ni la kwako, sema Mungu nisaidie kwenye hili, nianze kutoka. Yaani sema hapa hapa bila kuchelewa. We muongo, mwambie Mungu nisaidie niache uongo. Kuna mijitu ni muongo, akidanganya wewe sitarudia tena, sitarudia. Nitajitahidi sitadanganya. Limekata sio hata dakika mbili hazijapita, ameshaongea uongo tena. Mungu nisaidie sitadanganya. Mungu nisaidie sitadanganya. Baada ya dakika mbili kadanganya tena. Unahitaji neema. Amina. Kuna watu wako hivyo, hujawahi juta kwa nini unadanganya danganya mara nyingi? Eti mwenzangu, kwani wewe unatudanganya sana? Alafu kuna mwingine kahesabu kwamba hiyo ni dhambi ndogo na nyepesi kama kanisa linavyosema. Nyepesi kabisa, kuna dhambi nyepesi na dhambi nzito. Kwa hiyo kahesabu ni dhambi nyepesi alafu ndogo. Wanaopenda dhambi ndogo tunyoshe mikono juu. Alafu kwa nini huwa tunasema kuna dhambi ndogo? Kwani dhambi inaitwa nini? Wewe kujifariji tu ndio umeanza ku group into two. Yaani unajifariji kabisa, you have grouped on yourself. Yaani wewe mwenyewe umeanza kuzigroup. Hii ni ndogo, hii ni kubwa. Alafu uko hapa. Kuna mwingine basi utakuja pewa kitu na Mungu utashangaa. Kuna mwingine hapo utakuta umefresh mara tatu mpaka saizi. Nyosha mkono juu. Utanyosha nini? Sasa ni kwamba wewe unayefresh ndugu yangu, kwani ulikuja kusoma ili uflash au ulikuja kufanyaje? Wakaka mnaosababisha flashing. Shauri yako. Wenzi wanabaki wana flash kisa wewe. Kaflash ya kwanza John, kaflash ya pili Yoshua, kaflash ya tatu Samuel. Kaflash Samuel. Alafu akiona huku kumegoma goma wanasema amerudi tena kaflash tena John tena. Tunao flash watoto watakulilia hao, watalia hao, shauri yako. Siku ya siku tu utasikia mwingine analia sikio hili, mama unaniacha. Mwingine mama unaniua. Mwingine sasa madam nilishaacha. Nilishaflash wale watatu walitosha. Ila ukuungama wewe, kaungame. Mwingine anasema nishagawa wale watatu walitosha. Sitorudia tena kugawa, kaungame. Wakaka tukaungame, maana sisi ndio watakatifu kabisa. Ila kwenye kugawa sasa tunagawa mandazi haya. Tuache hizo tabia jamani, acha. Sikutani. Sasa tuko huku kwenye maono. Unajua kwa nini hayo anasababisha hayo? Akishagundua amesababisha hayo, anaenda kumshorea say ka flash ka flash faster ka flash. Alafu ndo unaanza kumsumbua, mama nitumie na hiyo, unampa ka flash, anaenda na flash. Wewe ndo hayo maono uliojipangia ndo itakavyokuwa. Umetoka wapi? Unaenda wapi? Hivyo ndo unakoelekea huko. Usababishe watu wao wana flash kila wakati. Na una flash sasa. Alafu mwingine ni mcharismatic. Mcharismatic, wa charismatic. Haya, wa charismatic tufungue Biblia. Jamani, tufungue Biblia Isaya 54 aya ya 2 hadi ya 4. Isaya kwenye hiyo point chap chap, Isaya 54 2. 2 hadi 4. Isaya 52. I mean Isaya 54 2 hadi 4. Are you there?
Neno la Mungu linasema, panua mahali pa na uyatandaze mapazia ya maskani.
Panua mahali pa hema yako, tandaza mapazia, tanua mahali pa hema yako. Kuna wengine maono yako umefikiria kuwaza tu, niko chuo, I'm just waiting to finish then I go back. Yaani ndio umeishia hapo, huna mawazo mengine tena. Sasa hapa tunapoambiwa tanua mahali pa hema yako, acha kufikiria mambo madogo, acha kufikiria hivyo vidogo. Yaani we hapo ndo ulipoishia. Yaani umekuja hapo nawaza tu nikimaliza kusoma naondoka. Yaani ndio hivyo tu, ndio hivyo tu, huwazi tena jingine tena halipo. Na ukijitahidi sana ukawaza lingine, basi unawaza hivi nitaoa nani? Nitafute hapa chuo. Yaani hapo ndo umetanua, ndo umewaza. Hivi mabinti miaka inasogea, nitaoa hapa chuo au nyumbani? Utachezea kaka dada, unakuja ukachezea kengine, unakuja. Yaani haya ndio mawazo yako. Mdada mwingine yuko hapa anawaza tu hivi, kuna yeyote atakayenioa hapa kwenye hiki chuo? Anaangalia wenye paki zilizochongwa, mara angalia wenye, yani ndo kaishia hapo. Yaani ndo kawaza hivyo, ndo kaishia hapo. Kila mkaka anayepita anamkagua kagua, kwa sababu yeye anapenda wenye paki na wenye masikio marefu yaliyoenda hivi. Sasa anabaki anaangalia wa staili hizo. Kama unaona anamchonga chonga wewe, anamwangalia labda atakuja anikonyeza, akiona hakonyezwi wala jipitisha pitisha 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 na pita pita, rudi tena na pita pita. Na sasa kuna wakaka wengine zimezima, hasemi wala nini, kazima tu. Alafu na wenyewe ana kiburi, akitambua tu najipitisha pitisha yeye kimya. Sasa kuna mwingine mdada wenu unawaza tu hilo. Unawaza tu hilo. Hata ukianza kuangalia kwenye status zetu aisee. Yaani hakuna chochote cha Mungu. Utaona tu alitaka kuachwa ameachika. Yaani kwenye hiyo ndo status. Yaani kabisa ukaandika kwenye status, yuko busy kabisa kwenye status. Yaani haujaona hata kifungu cha kuweka kwenye, yaani hivyo. Yaani unajua akiwazacho mtu, yaani ukitoacho huku nje ndicho kilichopo ndani. Sasa na kama kaandika hivyo ndio hilo unalo.
Endelea kuliishi muda huo. Sasa uliweke wapi? Ndio inabidi ulitoe. Mwingine utasikia, sitoshindwa na chochote. Kumbe kuna mtu amemdhaminia tu. Mwingine hata ukiniacha sawa tu. Kumbe kaumia mpaka basi. Atolee wapi sasa? Aisee, Mungu atusaidie. At least wakina kaka hawako hivyo. Ile utasikia kaandika kabisa kule, kaandika yote sawa. Mwingine kwenye kuandika haandikagi hata siku hii. Yaani kutuma tu mara katuma situdude si tutafanya fanya nini? Yaani ni utu tu bila message sent. Ndio kimeujaza moyo wako hicho. Wakaka. Jamani, wewe unatuma, unajua vile ndio ambavyo vinaijaza mioyo yetu. Mwingine basi katambua, mbona nilijipitisha kwa kaka yule, hakusema kitu, nikajipitisha kwa yule, hajasema kitu, nikajipitisha kwa yule, hajasema kitu. Basi leo kaposti gauni hili, kesho kaposti gauni hili, kesho kaposti sketi, kesho kaposti uso, kesho kaposti nini, mara kainama kafanya hivi. Yaani kuna wakaka wengine hata waona hivyo, hamna kitu shisa zima, alizima muda mrefu. Utajiposti na kuposti na kuposti na kuposti, alafu wote kimya. Mungu anataka kufundisha kitu ila hujui tu. Kwani wewe ulikuja kufanya hayo huko? Ulikuja kufanya hayo? Kwa nini unayafanya sasa? Una malengo, umejiwekea maono yako. After 2 years, nini kinachofuata nikimaliza hii miaka mitatu, what next? Unajua wengine basi tu, alafu waga wakijaga hata wa mwaka wa kwanza sijui wanaambukizwa na hii roho. Na yeye kametoka huko form 6, Mungu wangu ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri ajabu. Akifika tu huko, kashaingia kwenye line. Yaani kamezwa na yale matope na yeye kaanza. Naye kaanza kuposti vidude, si kaanza kufanya fanya nini? Akirudi nyumbani huyo na tumbo. Sasa kwa wengine kwa sababu anaogopa mama atasema nini? Baba itakuwaje? Chooni. Flash. Na siku hizi hata hatuhangaiki maji. Fresh tu, kiurahisi tu. Kiurahisi tu. Usijue hiyo ni roho. Alafu muogopi Mungu. Eti kile kiumbe Mungu ndo alishikifanya. Umemdharau Mungu kiasi hicho. Akupe kitu then you just flush on the toilet. Ni dharau. Hapo tujue kwamba kila kitu ni Mungu ameweka. Unajua ni dharau. Sasa achana tu na dharau. Hebu hiyo dhambi. Hebu hiyo dhambi. Mkakosa hali hapo sihusiki. Sasa huyu mdada angetoa wapi? Maana kuna wadada wengine asiposhikwa afanye chochote. Mpaka ashikwe. Akichokozwa tu ndio hayo yote yanakuja. Na wengine mmejidanganya, mmedanganyana hivi wana view. Hey, wewe huwezi kuishi chuo bila mahusiano. Mpaka mnawashauri wale wa mwaka wa kwanza. Huwezi, usijaribu ukafanya hivyo. Tafuta mkaka. Tafuta mkaka. Yaani umwambie mdada atafute mkaka. Mdada atafuta mkaka. Na mnashauriana hivyo eti mko kabisa kwenye discussion mkazana kabisa huwezi kuishi chuo bila mahusiano, haiwezekani. Tunaoshauri hivyo wenzetu mikono juu. Alafu uko hapa kabisa ulimshauri yule mdada, umesahau. Yule mdada unakumbuka ulivyomwambia eti haiwezekani yaani kuwa hata na mmoja anayekubembeleza bembeleza ni Yesu huyo mwenyewe. Mnabembelezana, mnaishia kubembelezana. Mekula kama vyote umemezeshwa mpaka ambavyo huwezi kumeza. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi na nyewe kaka isema at least kuwa na tutuwili tutatu. Kamoja kakikuacha unaendelea na tutuwili. Kakikuacha kingine unaendelea na kaka moja. Na mnajidanganya yenyewe.
Jali hilo.
Kaka anasemaje? Yaani hawa wote akiondoka huyu mwingine anafidia. Alafu Kweli anachokiongea ni kweli kabisa. Una watatu, unajua hata huyu akiondoka huyu anabadili. Mwingine alikuwa na huyu, alikuwa na huyu, huyu akikuacha basi unafanya fast aje mwingine ili kwamba pasiume. Halafu unaanza kuposti. Haishindikani. Utalia mwenyewe. Wale wa status. Haya ndugu zangu. Lakini usisahau haya unayoyafanya. Kama huyu bwana alikuwa amekutangulia mbele yako, huwezi ukafanya haya. Lazima akufundishe namna ya kwenda, lazima atembee na wewe. Atakapokanyaga anatoa unakanyaga, akikanyaga pengine anatoa unakanyaga, atakuonyesha njia. Haya unayoona magumu, kumbe atakuwa mepesi. Unajua kuna watu walishakwambia haiwezekani kuishi bila mahusiano, wewe unasema inawezekana, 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 inawezekana. Sikutanii, inawezekana. Unajua kwa nini nasema inawezekana? Maana kuwa na mahusiano sio dhambi. Dhambi itakapoanzia, huyo ulionaye mahusiano ndio huyo wa kwako. Maana wengine kabisa kwenye kichwa chako unajua huyu potezea chuo. Yaani ni dana dana chuoni hapa. Alafu ukitoka hapa kwisha nyumbani. Huyo kumbe una mtu wako kule nyumbani uliojipangia mwenyewe. Huku unapotezea muda. Sasa tunaofanya hivyo nakupa pole kwa sababu hiyo ni dhambi. Alafu inakupotezea direction unakoelekea. Panua sehemu ya hema yako. Hayo mapazia yavute. Mama sasa mlivyoyafanya Yakishikana hivi kuna kitu kinakuwa. Hebu fanya hicho unachokifanya. Umeona haya yako mawili. Fanya tu. Sasa yako mawili yalikuwa yameshikana, ni kwamba kulikuwa sasa kilichofanyika hapa, haya mapazia yanafanana na huko kwingine hemani watakatifu? Hapana, si ndio? Sasa mwingine amebaki amejishika hivyo hivyo, hujiongezi. Ni usiku anataka alale na mavazi yako vile vile. Kwa hiyo hata mtu akipita huko nje na taa ndani zinawaka, wanamuona hana shida, yako vile vile. Ni mchana yako hivyo hivyo. Ni yani muda wote yako hajiongezi hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Acha. Naongea hivi kwa sababu hata wa charismatic ndio hivyo. Na yeye alishaambiwa na watu fulani, huwezi kuishi chuo bila mahusiano afu ni mcharismatic. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Alafu kwa nini siku ile ulisema haiwezekani? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nakusii wewe ambaye uko hivyo, alafu kumbe una mipango yako huko mbele. Huu ni mwili tu dada, huu ni mwili. Alafu huwa ukitiishwa unasikia. Ila ukijiweka weka ovyo, of course mwili ndo unapenda hivyo. Unapenda uvae vizuri, unapenda mara sijui nini, kesho viatu vya juu, vingine vya flat, mara ni sketi zingine zimeangalia huku, zingine zimeangalia huku. Yaani mwili ndo unataka hivyo, nywele umegeuzia huku, mara kesho umezigeuzia ziko huku, zingine yani hivyo mwili ndo unataka hivyo. Alafu ukifanya hivyo ndo unakuongoza mpaka kule. Sasa nenda kamuonyesha huyu mkaka kwamba hizi nywele ziko hivi, sasa sigebeni nyoka napendaga za hivi. Yaani unateseka nazo. Ni za kwako ila zinakutesa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu kuna limtu hapa lilifeli kisa nywele. Nyosha mkono juu. Yaani muda wote yuko busy na wenzie wanasoma kwa kwenye discussion, yeye anahangaika na nywele. Wenzie wako kwenye kipindi wanasali, yeye anahangaika na nywele. Wenzie basi wanafanya mambo, yeye anahangaika na nywele. Alafu nafikia akiingia kwenye mtihani kinakuwa nini? Nywele. Sio dhambi kupendeza. Aisee, tuliopendeza wote mikono juu. Napenda. Sasa hiyo ianzie huku ndani. Ukipendeza huku ndani kunatokezea mpaka nje. Ukiplani mambo yako vizuri na maono yako vizuri, utaenda kwa muda. Kila jambo litakuwa na wakati. Kwa sababu mwingine kuna Wenzie wanaenda kusali, yeye unajua anaenda wapi? Kula chips. Wenzie tuko hapa saizi tunasikiliza neno, yeye unajua anafanya nini? Tofauti kabisa na sisi. Mwingine hata alishaanza kuwaza, si nimtumie message. Wengine sasa anatuma message, yuko wapi? Jahani, sweetie, hapa hapa kasha send tatu. Tuko kanisani eti, ai, ndio tuko kwenye mkesha. Anatuma message ananyamaza kimya. Anatuma tena ananyamaza kimya. Tuko hapa hapa. Kwani mbali? Ndio huyo umemweka wa kwanza, umesahau Mungu. Jamani, si ni muda wa Mungu lakini sasa hivi. Si umeamua kuja kwenye mkesha wewe? Si umeamua kuja kwenye mkesha wewe? Si umeamua kuja kwenye mkesha wewe? Fanya basi vinavyotakiwa kwenye mkesha. Mpige jirani yako mgongoni, mzabe la maana kabisa. Muongeze, muongeze, ongeza huyo, ongeza. Na wengine wanaongeza tena, muongeze. Niko mdogo na kakaangu, usiombe. Sasa tulikuwa tunacheza hivyo, nipiga bila pa, nipiga sana pa. Wa kwanza kulia nilikuwa mimi. Nikapata na sehemu nikang'ata sana. Wote tunalia. Na sadaka nao mpiga sadaka nyanyuka na kunyanyuka kwa kuongeza. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kitu unakiwaza kwenye maisha yako? Kuna kitu unajua unaelekea huko? Sikia tu wengine ya basi tu na yeye yani basi hivyo tu. Mwingine basi anasikia huko kuhubiri lakini amechochea huko kuhubiri kwake ndani hamna kitu tena. Ukija kimwili sasa ndo basi kabisa. Anasubiri mama atume ada, atume na chakula, ale, afeli, aondoke. Kwa sababu kuna mwingine hawazi yani afeli, afaulu sawa tu. Kwa hiyo mwingine hata akifeli hamna shida, yani hamna shida. Alafu kuna saizi hii imezuka Tanzania, Mungu tusaidie. Hasa kwenye vyuo. Unajua wamesema kabisa wana vyuo tena, achana na hata wadogo. Maana wadogo hao wanasoma tu hawana shida. Huku kwenye vyuo. Napoteza poteza tu muda bwana. Huko sasa hakuna kazi, ajira hazipo. Na hivyo mama amemsukuma kusoma, basi anasoma tu ila ajira hazipo. Kwa hiyo anapoteza muda uishe aondoke. Hakuna anachokiwaza kingine tena kwa sababu ajira. Kwa nini wao mnasema hivyo? Unajua Mungu alichokupangia wewe, alafu umeungana kabisa na wale wanaosema ajira hazipo. Hebu imagine wote wanavyote tukasema ajira hazipo, alafu wote tuache kusoma kwa kumaanisha turudi huko, alafu tutokakaa chini. Wale wakistaafu kinakuwa nini? Ajira. Nchi itaenda kweli? Kwa nini watu tunawaza hivyo? Kuna mijitu iko hapa ilishawaza hivyo na ishaacha kusoma. Unasubiri tu utimize alichosema mzazi. Huna maono yoyote, huna malengo yoyote. Mwingine ndo kwanza mwaka wa kwanza ameshakukatisha tamaa. Utasoma kweli wewe? Kwa sababu ameshaweka hiyo sumu kwako, umeipokea, alafu ndo unatakiwa usome. Utasoma kweli? Utasoma kweli? Wengine umekaribia kumaliza ile umeshakatishwa tamaa. Wengine umemaliza, yaani umekaribia kumaliza bado kidogo ila ndo umemwacha Yesu. Yaani wewe kwisha kabisa ndo umemwacha Yesu mwishoni kabisa. Umeanza kujiongoza peke yako. Subiri udondoke pua, utamtafuta tu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani utakapoona yamekushinda utamtafuta tu. Na wengine sasa huwa anaona aibu kurudi kwa huyu. Unajua anafanya nini? Anatafuta wale. Nimesema ulikuwa umesoma MCHAS wewe. Usikute hata na hilo tu alikuwa anajua tu kaunti bila bidii aseme hivyo. Na anajua kweli ulisoma MCHAS alikuona. Alafu alikuwa ni jirani yenu tu, nafikiri aseme nini? Sina vile sema ulisoma MCHAS. Najua ulikuwa unahangaika sana kusoma. Ulifeli kama mara tatu. Lakini nakwambia shauri yako. Kwa nini unaenda peke yako? Umemwacha huyu unaanza kwenda peke yako. Alafu mwingine bahati Hatimaye ndo nakuonea huruma. Shetani ni mjanja sana. Ni mjanja sana. Ulikuwa na speed na Yesu. Yes. Yaani una speed na Yesu. Huku unafanya vizuri. Vizuri, speed na Yesu. Unahangaika ukisema kuko Yesu na Yesu speed. Ndio umekaribia kufika, umefika hapa bado kidogo. Shetani anakuja. Usisahau huku ulikokuwa na spidi na Yesu, huku unamtafuta, usisahau na huku ulikuwa busy na masomo, lakini bado Yesu ulimtafuta. Wazazi wanahangaika hiki na hiki, mara wakuambia wakati mwingine stress, lakini bado Yesu ulimtafuta. Mara utasikia sasa hivi wamesema anko yako si imekuwa nini, baba anaumwa, lakini bado Yesu ulimtafuta. Unatuma kukarakasha, mara leo amekwambia mtihani sijui kama utafanya, maana ada hazipo, bado Yesu unamtafuta. Umekaribia kufika karibu unamaliza, linakuja limtu. Utafanyaje mtihani? Mwache. Yaani hata akwambii muache Yesu. Unajua kinachofanyika? Mara unaanza kusema niko busy. Niko busy. Ndio unakuta niko busy, niko busy. Lakini wakati ule ulikuwa busy lakini na Yesu. Na tena inawezekana ulikuwa busy zaidi, busy na Yesu, discussion na Yesu, masomo na Yesu, mama na Yesu, wazazi wanasema hivi na Yesu, kila kitu na Yesu. Umekaribia kufika saizi ndio unaona mambo magumu. Ukisema hivi unaona kama Yesu hayupo, ukisema unaona kama vile mambo magumu, huyo unaanza kuja peke yako, utadondokea pua, alafu ndo uko mwisho wa kumaliza. Kwa sababu shetani alivyo mjanja huwa anaangalia mwisho wako. Lijanja hili jamaa. Huku nafikia anahangaika navyo huku. Yaani na Yesu, kila kitu na Yesu, kila kitu na Yesu, kila kitu na anagombana na maono yako pale mwishoni. Hapo ndo anapopambana, anajua hapa ndo mwisho. Huku kote anakuacha ili ubweteke, ufanye tu kwamba niko na Bwana, hamna shida, niko na Bwana, hamna shida. Ukifika pale kumbe yeye ameshakupangia vitu vingi, vingine hata havina I say. Alafu wakati mwingine anatoa na pointi kabisa za kusimamia kabisa, sikutanii. Hii nimeiona mimi wakati mwingine hata kwenye maisha yangu tu nimeiona. Kuna muda ndo unataka ukimbie fellowship. Niko dukani ndo kwanza mwingine anasema naomba uniwekee 50,000. Unaanza. Mara mtandao hausomi, unarudia tena. Unataka kumtumie tena hiyo 50,000. Mara tena hausomi tena, kaja mwingine. Na mimi dada niwekee 20,000. Umeanza mtandao usomi, Halotel usomi, Airtel usomi, Voda ndo unasoma, unakutia moyo ili uendelee kubaki hapo. Mwisho wa siku unajikuta umechelewa. Licha ya kuchelewa, baadaye unaanza kujifariji, kwa nini nisimalizie tu leo ishindikane nisiende? Maokoto. Sasa na wewe ndugu yangu, na wewe pia utajikuta kote huku sawa tu, kote huku sawa tu. Unachokifanya sio kibaya. Mwako hapa anakupa business nyingi, unakuwa busy na ulio busy ni ya kweli, sio ya uongo. Analeta na hili ni zuri, analeta na hili ni zuri, analeta na hili ni zuri, analeta na hili. Wewe kuja kukumbuka kwamba kuna Yesu. Mliokaribia kumaliza, nyosheni mikono juu. Mnaobadilisha nusu mwaka, mwaka mmoja, mikono juu. Kamata sana ulicho nacho. Sikutanii. Hapa mwishoni ndo mwovu vurugu. Ndio maana tunakuta mwingine akimaliza tu, yaani akitoka tu hapa, kinachofuata mfuatilie maisha yake ya nyumbani, utamwonea huruma. Yesu alimwacha chuo, kila kitu alikiacha huku, kule atakachoendelea kukiishi anajua mwenyewe. Kwa nini alichapwa hapa mwishoni? Na mbaya zaidi, ukichapwa hapo mwishoni ukamwacha Yesu, ndio hiyo inakuja ajira hamna. Hata kama ulisoma sana hazipo. Kwa nini ziwepo? Hazipo. Wakati mwingine tena inakuwa ni kichapo tu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nyie mnaokaribia nyie, kamate sana wewe Bwana.
Milele amina.
Yaani huu ndio muda wa kumkimbilia sana kuliko unavyowaza tena. Popote ulipo, uko darasani, si uko wapi, wewe zako iwe ni Yesu. Yesu usiniache. Yesu, ng'ang'ana na huyo Yesu popote unapokuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi tulishajiandikia malengo kwenye maisha yetu ya mwaka huu? Oh. Wangapi tunaenda tu litakalokuwa mbele liwe hilo hilo?
Kunyosha. Na wale ambao wanasema ngoja nisubiri tu miaka 3 iishe ndio nitaanza kupanga. Kwa sababu unaona mbali mpaka 5 yote ikaishe ni mbali kweli. Mpaka 3 ikaishe ni mbali. Kwa hiyo wewe upo upo tu mpaka 3 ikaishe unaona mbali. Yaani ni hapo tu ila wewe hujajua. Alafu mwovu alivyo mjinga na ni mjinga nikwambie, sisi si unaona tunaona hapa. Yeye mwovu kubomoa maisha yako, anaona maisha, yani anaona miaka 20 inayokuja kwako. Yeye ndo anaona mwovu. Kwa hiyo anasimama kule miaka 20 inayokuja, wewe umekazana hapa. Ila yeye ndo kakuonea mpaka kule. Kwa hiyo anacheza na ule mwaka wa 20, wa 19, wa 18, wewe unacheza na huu hapa. Liache tu lisome. Soma tu, hamna shida. Soma, yeye kakupangia tu kule, akikukuta huko anakubomoa kwisha, wewe hata huna nguvu. Alishaweka mizizi huko, ukifika tu anamaliza kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe si unaona tu hapa? Wewe si unaona hapa tu. Tupanue mahali pa hema. Hebu sema tena, nipanue mahali pa hema. Pointi ya pili, kujiwazia mema. Jiwazie mema. Nijiwazie mema. Nijiwazie mema. Najua umeshamaliza kuandika, nyanyua kichwa. Nijiwazie mema. Sasa hapa unapokuwa unajua kuna watu amewaza tu mimi siwezi. Yaani kajaribu kujifananisha na huyu, anaona mimi sistahili, mimi siwezi, haya hayawezekani, mbona hili kama ni la watu fulani. Ukija kiroho anaanza kumwangalia mtu fulani, mbona mtu fulani ndio kama anafanya vizuri, mbona yeye anaimba, mbona anaimba vizuri, na mimi siwezi kama yeye, mimi siwezi kufanya kama mtu fulani, mbona mtu fulani anahubiri sana, mimi siwezi kufika pale kwa kweli. Anapenda kuimba ila kashajihesabia mimi siwezi kama yule, yaani siwezi, kashajikatalia kabisa. Anavyojiwazia yeye ni kwamba hawezi. Ukirudi tena kwenye upande huu wa kimwili, anajiwazia yote hivyo hivyo. Kuna watu wa kufaulu. Hata ukianza kuangalia tu darasa za mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani atafaulu. Yaani yeye mwenyewe yuko darasani ila anawawazia wengine kwamba fulani atafaulu, fulani mimi sielewi, sijui hata. Yaani hajawahi kujiwazia kwamba hata mimi naweza. Kuna mwingine ndio kwanza alijikatia tamaa, ndio kwanza mimi sina baba, sina mama. Anko mwenyewe ndio yule. Mwingine sina hata rafiki, hata sina na nikajiwazia hayo yote. Kwa hiyo akijiangalia vile anawaza kwamba mimi haiwezekani. Kwa hiyo litakalo kuwa kwenye maisha yangu acha liwe hivyo hivyo. Kakata tamaa kabisa, hajiwazii yoyote mema. Yaani kawaza tu kufeli tu. Yaani kawaza tu kwamba nitapasi, sidhani. Nasubiri tu muda uishe aende. Yaani unajiwaziaga tu hivyo. Alafu kuna wengine kajiwazia hivi, mimi mbaya. Kuna mijitu inawazaga hivyo mpaka leo. Yaani mimi ni mbaya. Yaani naongelea sasa, yaani hivi tulivyo tu. Mimi ni mbaya. Yaani mimi ni mbaya. Mimi na uso mbaya, yaani ngozi langu sijui lilivyo. Huyo kwenye mafuta. Mweupe ila humu mweusi. Kuonyesha kwamba ulichokuwa unakifanya sio hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba kile unachokifanya sio hicho, ndio maana inakuwa vile. Maana umefanya hivi, yani umejikataa, unachokiwazia ni vile tu negative. Yaani hajawahi kujiwazia kwamba mimi naweza, haya yanawezekana, nikifanya hivi inawezekana. Hajawahi waza hivyo, hajawahi kujiwazia yale. Anajiwazia tu mimi siwezi, unajua mimi ni mbaya, mimi ni nini. Ndio maana wengine wanaanza kuchange. Wadada wengine hasuki, kawaza tu kwamba kichwa changu kwamba mimi hapana. Kuna mwingine kasuka basi kasuka kwamba ili yani ya basi na yeye ni matatizo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Ila sio nyie, sio nyie. Kuna mwingine basi kajiwekea mtindo tu mmoja, twende kilioni mida yote, wiki nenda wiki rudi, ni twende kilioni, waliofiwa wapo, yeye ni twende kilioni, twende kilioni, nenda rudi, kajikataa kwamba wanaostahili kusuka zile nzuri kama za huyu dada ni watu fulani. Sijasema wewe Maya, maana kuna wengine wanakuwa wala hata usiwaze hayo. Why?
Kuna vitu umejiwekea mbele yako wewe, kuna vitu unaona. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, twende fasta na hiyo hapo. Wewe soma Wakorintho wa pili sura ya 3 aya ya 18. Wakorintho wa pili sura ya 3 aya 18. Are you there?
Wakorintho wa pili sura ya 3 aya 18 nayo inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha penye samahani. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo tunabadilishwa.
Unajua kwa nini ameongelea kioo? Yaani kwamba vile tu unavyojitazama hata tu wewe, hebu ona mbele yako ni kama wewe ni Mungu. Unajua dada, eti Mungu akatulia kabisa, kaona akikufanya hivi yeye ndio inampendeza kabisa. Katulia Mungu kaona akikufanya hivi kwa staili hii, yeye ndio inampendeza wewe uwe hivyo. Yaani kila mtu ulivyo, eti Mungu kwake ni utukufu. Wewe ulivyo, wale tuliojikataa, sijui mimi sasa mimi inakuwaje, mimi yani si mimi, wengine mpaka umejikataa mwisho wake mimi. Alafu niwaambie siri. Niwaambie siri, sema ehe. Sasa iko hivi, tulivyoumbwa na Mungu alivyo ajabu, kuna watu duniani hapa, yaani wewe yule unayemchukia sana, kuna mtu amemzimikia moyo kabisa, umedondoka huko hapo. Mungu alivyo ajabu. Yaani yule unayemchukia sana, ukimwangalia macho yake minene hupendi. Kuna mtu anapenda macho manene ndugu yangu. Yaani akionaga macho manene kwisha habari. Ila wewe sasa, kuna mtu mwingine ukimuona hivi unasema lenyewe ile cheki lipua. Pua imekaa hivi. Yaani kuna mtu anapenda hiyo pua mpaka basi. Na right Mungu angetuweka sasa wote tuko sawa, hatupendagi pua za staili hiyo, tungekwisha. Ila sasa Mungu alivyo ajabu, kuna mtu dada anapenda nywele zako, aisi anapenda kweli ukisuka hivyo. Sikutani kabisa yeye, na wengine hata mlishaambiwa napenda unavyosukaga hivi. Si mmeshaambiwa wadada? Kuna mtu kabisa akaja napenda unavyosuka hivi. Ila kuna mtu sasa, huu mtindo haukupendazi. Kwani uongo? Kuna wakati ukivaaga suruali fulani hivi mdada yani, ila kuna mtu ndio ila hii suruali siipendi. Umeona Mungu alivyotufanya eh? Sasa wote tungekuwa hatuipendi, wewe ungeumia mpaka wapi? Hebu jikubali, jinenee mema. Jinenee mema. Sema naweza, sema nina nguvu, sema nitatembea, inawezekana, nitafika mbali. Yote haya palipo Kristo yanawezekana. Sema tu wewe bado umebabaishwa tu na watu fulani tu wamesema huwezi, wamekuvunja moyo na wewe umeishia hapo. Ndio tunaanza kujifariji kule kwenye status. Yaani mimi nani? Tuma post kama zote, picha kama zote. Wengine tu kumbe picha haimaanishi chochote, basi tu ili tukuone. Tumekuona, ehe. Kinachofuata. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kukuona kinachofuata nini? Sikatuma hata injili, sema tu Bwana Yesu asifiwe, watu wakaiona Bwana Yesu asifiwe, mtu akasema amina. Yaani hata ukosekana kusema amina, hata ukosekana sikutanii. Utakoma mwenyewe. Yote ni mapenzi ya Mungu. Kumbe kaumizwa tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kila unapokuwa jinenee mema. Sasa kuna wengine direction yako yawezekana unakoelekea siko. Yaani yale mema unayoyataka Mungu amekuandalia mema kwenye ule mlango pale. Wewe mlango unaoutafuta ukapite, unatafuta huu huku, utapotea. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Amina. Tusogee mbele. Kugundua nguvu ya maneno unayojitamkia. Kugundua nguvu ya maneno unayojitamkia. Isaya 40 28 hadi 31. Kugundua nguvu ya maneno unayo. Twende kilioni, twende kilioni. Sijakusema wewe ambaye hujasuka. Ita Adonai. Adonai Elohim Shammah. Shammah. Mwite Shammah. Mwite Shammah. Mwite Shammah. Yeah. Mwite, ita, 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 mwite Shammah. Ita, mwite Shammah. Mwite Shammah. Mwite Shammah. Shammah. Adonai Elohim Shammah.
Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu tupate kumwadhimisha Bwana.
Hey.
Tunakuadhimisha uweponi mwako uliyeziumba mbingu na nchi. Tunaliadhimisha jina lako Mungu uishie milele. Mbinguni wanakutukuza usiku na mchana. Ni usiku mmoja japo tumeona kuungana nao kulitukuza jina lako. Wewe ni Bwana unastahili. Wewe ni Bwana unastahili. Hebu ruhusu moyo wako muadhimishe Bwana. Mwambie wewe ni Bwana unastahili, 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 unastahili. Tumeuona uwepo wako, tumeona neema yako, tumeuona mkono wako, tumeuona utukufu wako, tumeona adhama yako.
Yeah.
Tunaona kukuadhimisha ni vema Bwana, unastahili. Riko poraka ya pashete riko ya ndaka ya baba bashata.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Adonai. Mzuri kiasi hiki Bwana. Ni mwema, ni mwema, ni mwema Baba. Oh, wewe ni mwema, wewe ni mzuri. Ah, Shammah, Adonai, Mungu aliye juu ya vyote. Baba, hivi ndivyo tunavyokuadhimisha watoto wako. Rimasakarabashi, masakatarababa, shirimasakatarababa. Yes, Lord, this how we worship you. Yeah. Oh, oh, Yahweh.
Neema ya Mungu iko mahali hapa kumuinua mtu mmoja ambaye amekata tamaa kabisa.
Yes.
Amekata tamaa kabisa na utumishi. Leo Mungu ameandaa mkesha huu maalum kwa ajili yako.
Oh, yes, Lord.
Anataka kukuinua tena.
Asante Yesu.
Receive the grace right now, I declare.
Yes.
Lima kandaka ya boshete.
Yeah,
Katika jina la Yesu ninaona wawili sasa.
oh,
Mkesha huu ulikuwa kwa ajili yako upate kuinuka tena.
oh, yeah.
Receive the grace in the name of Jesus. Maji yamekwisha kutibuliwa, ni nani awezaye kuzuia? Hakuna.
Yes.
Utasimama tena.
Yes.
Usiogope.
Yes, Lord.
Iko neema ya kuinuka tena leo.
Ndio Bwana.
Iko neema ya kuinuka tena.
Ndio Mfalme.
Iko neema ya kuinuka tena.
Yes.
Iko neema ya kuinuka tena.
Ndio Bwana.
Iko neema ya kuinuka tena.
Ndio Bwana.
I proclaim that grace in the name of Jesus.
In Jesus' name.
I declare recovery in the name of Jesus.
Amen, amen, amen.
I declare restoration in the name of Jesus.
Amen, amen, amen.
Every wasted opportunity in the name of Jesus.
Amen, amen, amen.
I declare return. I declare restoration.
Yes. In Jesus' name.
I declare power.
In Jesus' name.
I declare renewation.
I declare restoration. I declare rejuvenation of power in you.
Yeah. Oh.
Neema ya Mungu ni kubwa sana mahali hapa usiku wa leo. Neema ya Mungu ni kubwa sana kwako dada usiku wa leo. Neema ya Mungu ni kubwa sana kwako kijana usiku wa leo.
Yes, kwa jina la Yesu.
Hebu achilia tu moyo wako kwa Bwana uone kile Mungu anataka kukifanya katika maisha yako masaa ya machache.
Yes.
Rikedekeyabasha.
Oh.
There is no power to stop the grace of God that have been poured before us.
In Jesus' name. In Jesus'
Holy Spirit, manifest your glory.
name.
Shita, lima, mama, ba, shita, ba, ba. Amen. Sijui ulikatishwa tamaa na nini, lakini ninaona ndani yangu hali ya mkato wa tamaa ndani ya mtu anainuliwa, lakini bado kuna hii changamoto. Mungu akupe neema ya kuinuka dada. Lima ndalama shite. Receive the grace in the name of Jesus. Hautokuwa vile vile, jambo jipya linafanyika ndani yako. Power. Msingi na njia sahihi za mafanikio ni baraka za Mungu katika maisha yako. So natamani tupate kuendelea na somo ambalo lina kichwa kinasema recovering from mistakes by using best losers experience. Recovering from mistakes by using best losers experience. Kurekebisha makosa kwa kutumia. So tunaenda kuangalia namna ambavyo unaweza ukatatua ama ukarekebisha makosa yako, lakini ukatumia uzoefu uliojifunza kutoka kwa watu waliowahi kushindwa, lakini wana kitu kinachowafanya waongelewe na dunia saizi. Licha ya kwamba waliwahi kufanya vibaya, licha ya kwamba waliwahi kuripotiwa vibaya, lakini kuna kitu cha kujifunza kutoka kwao ambacho kitakufanya usimame imara. Hao watu ukiwa unawaangalia vizuri, walifanya mistake somewhere, walikosea, lakini hawakudumaa katika ile hali ya kukosea. Walikubali, yes, nilianguka, lakini iko neema ya kusimama tena. Hawa watu hao ukikutana nao ukapata bahati ya kuwasikia, you will become extraordinary. This is a message tonight. Listen carefully. Na ombi langu ni kwamba usikie kwa masikio manne ikakusaidia kutoka katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa watu hao wana kitu special. Ukiwaangalia wana kitu ambacho hata kama ukikutana na watu waliofanikiwa 10 hauwezi ukakipata kama unavyoweza kukipata kwa mtu mmoja ambaye aliwahi kufeli afu akafanikiwa. Wataalamu wamefanya majaribio yao, wamefanya research, zina conclude kwamba the most richest people in the world ni watu ambao wamewahi kufeli. Walifeli darasa la 7, walifeli kidato cha 4, kuna sehemu fulani walifeli katika maisha, lakini walipoinuka ndio mabilionea tunawaongelea. Failures. Sasa sio rahisi sana kuwaita failures. Lugha nzuri tuwaite best losers. Waliwahi kulose lakini baadaye wakaibuka kuwa washindi. Kwa napita mtaani hivi nikasikia vijana wanasema aliyekuwa best loser ndo amechukua kombe. Best losers. Ndio nachotamani katika dakika hizi chache upate kujifunza. Hawa watu wana kitu. Labda utanielewa vizuri. Tajiri anacho cha kukuambia, anaweza akakwambia strategy namna kuwa bilionea.
Kutafuta pesa ukakusanya mapesa ukawa milionea, atakufundisha vizuri, lakini hawezi kukufundisha kupata usingizi siku pesa zako zimezulumiwa. Umeagiza mzigo toka China, umeagiza mzigo toka Dubai, kwa bahati mbaya mzigo wako umeungua moto. Ni maskini peke yake huyo ambaye hajafanikiwa atakufundisha namna ya kulala usingizi wakati mfukoni hamna hata mia. Watu waliowahi kushindwa wana vitu vingi powerful vya kutufundisha na kutusaidia tutoke katika maisha. Ukikutana na mdada ambaye aliolewa mapema katika usichana wake, ana vitu vingi vya kukuambia yes, lakini sio kama yule ambaye amevumilia miaka 10, 20, anaenda kuolewa na miaka 40. Very experienced, anajua maumivu ya kukutana na boyfriend alafu akakutema, anakutana na boyfriend alafu akakutema, anakupa stability ya kusustain huku bado uko na Mungu. Wako powerful watu wa namna hiyo. Ukikutana na msomi, ukakutana na mwanafunzi mwenzako kidato, labda nizungumzie mwaka wa 4, wa 5, hajawahi kupata supplementary, it is good. Ana vitu vya kufundisha, discipline, namna ya kusoma, atakuelekeza namna ya kutulia na masomo yako, kuto kujichanganya. Yes, kuna vitu kwake hautovisikia, ila utavisikia kwa mtu ambaye aliwahi kupata supplementary first year. Atakwambia when you join first year you need to be very careful. Kuna namna pressure, namna chuo kinakupokea, akikutengenezea mazingira ya kufanya vizuri. Lakini after you gain stability and you move forward is when you enjoy success. Umejifunza kwa mtu ambaye aliwahi kulose. Best losers experience. Ana kitu cha kukuambia. Watu wa familia huko wana vitu vya kusikia. Ukikutana na mtu alipoolewa tu, yani ameenda mwaka uliofuata amepata mtoto, ana vitu vya kukuambia kuhusu maisha ya ndoa, lakini hana vitu ambavyo utavipata kwa mtu ambaye ametolerate miaka 10 hajapata mtoto. Mwanaume huyu atakwambia namna ambavyo dada zake walikuwa wanampa pressure, mama yake alikuwa anampa pressure, namna ambavyo anaweza kusimama katikati ya ndugu zake na mke wake ili kumdefend. Huyu ana vitu vya kufundisha kuhusu ndoa tofauti na yule ambaye alienda moja kwa moja. Powerful message tonight. Say amen. Amen. Say amen. Kuna watu hao ambao wamewahi kushindwa, lakini wana vitu vya kutuchomoa sisi na kutusaidia tusije tukashindwa. Hao watu mara nyingi hatuwaheshimu, mara nyingi hatutaki kusikiliza kutoka kwao, kwa sababu tunawaona waliwahi kushindwa, ila wana vitu special ambavyo huwezi kuvipata ndani ya mtu awaye yote isipokuwa kwao peke yao. Yes, ni vizuri kusikia mtu anakuambia mimi sijawahi kulala na msichana katika maisha yangu yote, anakuambia hivyo mpaka nilipokuja kuoa. Ni vizuri atakwambia hivyo, ni vizuri, na ni vizuri kuutunza utakatifu kaishi hivyo. Ukikutana na binti anakuambia mimi sijawahi kulala na mwanaume, nasubiri mpaka ndoa yangu, ni vizuri kumsikiliza sana, lakini kuna kitu special atakwambia kijana ambaye alikuwa anarukaruka, amelala na wasichana wa kila namna, alafu unaishi kwenye dunia ina pressure, inasema hauwezi kuishi kama uliwahi kuingia kwenye zinaa, hauwezi kuchomoka kirahisi. Huyu atakufundisha namna alivyochomoka na anamtumikia Mungu huku anaishi. Best losers experience. Utamsikiliza huyu, yes, sijawahi kufanya hivyo, mimi ni msichana niliyejitunza, nina usichana wangu. Utasema yes, congratulations. But now unaongea na mimi ambaye tayari nilifanya mistake hiyo nikiwa darasa la 7. Unaongea na mimi nikiwa form 4, sikutaka, nilibakwa. Usichana wangu sina tena. Tell me, how can I get out of this situation? Hivi vitu hawezi kukuambia, anakuambia mimi sijawahi, so I have nothing to mention about. Can you please knock to someone who I ever once hear that alikuwa anapita kwenye hiyo scenario, alikuwa anapita kwenye hiyo condition, lakini neema ya Mungu imemtoa, sasa anamtumikia Mungu. Utaenda kwa best loser, utamsikiliza, atakufundisha namna ya kutoka. Mara nyingi katika maisha yetu tunashughulika sana na avoidance, hatushughuliki na resolution. Tunasikiliza mambo mengi yanahusiana na avoidance, Hatusikilizi mambo yanahusiana na resolution. Mtu anakuambia avoid sins. Now I have sinned. What should I do? Another question. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu atakwambia usiibe. Mimi nimeshaiba. Tell me what next. Is there any possibility to recover? Ninayo nafasi ya kurejea? Kuna vitu ambavyo utavisikia kwa mdada pekee ambaye alipata ujauzito akiwa nyumbani. Hauwezi ukavisikia kwa mdada ambaye alikuja kuolewa bila kuwa na ujauzito. Trust me what I'm telling you tonight. Niamini ninachokuambia. Vijana wa kiume mlioko mahali hapa, kuna vitu ambavyo utahitaji kusikia kwa mtu ambaye hana hata 1000 mfukoni, ambavyo hauwezi ukavipata kwa milionea. Afu hivi vitu vitakufanya uende ukawe milionea. Yamefanyika mambo kama hayo mengi, tumepata kuona, tumepata kusikia. Sijui kama hujawahi kusikia, lakini hao watu wanafanya vibaya. Mwishoni kuna namna ambavyo wanarekebisha makosa yao, yanawapeleka kwenye utukufu. Ule utukufu ule una kitu cha wewe kujifunza ambacho huwezi ukajifunza kutoka kwa mtu mwingine. Nisikilize kwa makini, huenda wewe hujafanya makosa na unaweza ukajiexclude kutoka kwenye hii topic ambayo tunazungumza sasa hizi. Lakini kumbuka tu kwamba wewe wa sasa ambaye unanisikiliza, baada ya miaka 10 baadaye mtakuja kukaa na wewe wa miaka 10, alafu mtaanza kujadili. Nikuulize swali, huyo wewe wa miaka 10 baadaye atakuwa na kupongeza kwamba asante, umefanya yote mema ukanileta kwenye utukufu ambao nilikuwa natarajia, au atakuwa na kulaumu kwamba da, usingekuwa umepoteza muda pale MCHAS, usingekuwa umepoteza muda pale Mzumbe, usingekuwa umeishi vibaya maisha ovyo ovyo katika ujana, tazama leo naishi maisha ya kutaabika. There is that situation. Hata saizi ninapoongea hapa kuna watu ambao wewe wa miaka 10 iliyopita wakikaa na wewe wa saizi ni lawama tu. Wewe wa saizi anamlaumu wewe wa miaka 10 iliyopita kwa sababu ya makosa aliyokuwa ameyafanya katika maisha. Alifanya makosa yakapelekea hali ulionayo leo ambao unaichukia wala hutaki kuielezea mbele za watu. Unamwangalia wewe wa miaka 10 iliyopita unasema kama yasingekuwa makosa yako leo mimi nisingekuwa hivi. Leo mambo yasingekuwa hivi. Kama sio wewe kufanya mistake 2019 leo nisingekuwa hivi. Kama usingekosea 2015 leo future ya maisha yetu yasingekuwa hivi. Wewe wa size, the current you is discussing with the previous you. Na story nzima ni lawama tu, lawama. So you can do something today. Unao uwezo wa kufanya jambo leo ili yule wa miaka 10 badala ya kumlaumu huyu wa saizi iwe ni pongezi tu katika maisha yako. Kuna lawama ambazo unalalamika haziwezi kukusaidia. Hicho ndicho ambacho kinamtofautisha Petro na Yuda. Hawa wote walimkataa Yesu hao. Mmoja alimuuza, mwingine akasema simjui. Mwisho wa siku mmoja alikuwa anaelewa tu kuhusu avoidance. Petro alikuwa anaelewa kuhusu avoidance na resolution, kwamba kumkana mwana wa Adamu ni vibaya, anaelewa I should avoid ili jambo natakiwa kulipinga na kulikimbia, lakini nao nimeshamkataa, nilikuwa naogopa kupigwa, nimeshamkataa. Nilikuwa naogopa na mimi nitasulubiwa pamoja naye, nimeshamkataa. Nilitarajia wakati wanamkamata mimi nitakata watu masikio, nitakata vichwa na panga, lakini wakati wamekuja kumkamata na nyanyua panga, nimekata mtu sikio, anarudishia sikio mahali pake. Nilishindwa kumuelewa, nikamkataa. Lakini sasa I know about resolution. Natakiwa kuona namna gani naweza nikarejea. I can return. Nikapiga magoti, nikalia, Yesu naomba unisamehe, na Yesu akanielewa. Experience from best losers. Yuda hana kitu cha kutuambia kwa sababu yeye sio best loser. Alikuwa haelewi resolution ni kitu gani.
Avoidance. Umemkana mwana wa Adamu. Ilipokuja hukumu ndani yake akaenda kujinyonga. Right now kuna watu ambao wamekata tamaa za maisha kwa sababu tu ya avoidance. Avoidance, avoidance. Zuia, zuia, afu wewe ulishindwa kuzuia. Zuia usifunue, wewe ukafunua. Afu leo unajikuta mambo yameharibika, unabaki unalalamika, nilishafunua. Sasa ulishafunua, there is no way to return. Hiki kitu utasikia kutoka kwa mtu ambaye alipitia hali kama ya kwako, alafu alivuka salama. It's when now utasema okay, yes, at least I have ABC. Yeyote ambaye amewahi kuanguka anaweza akawafundisha watu namna ya kusimama. Ukikutana na mtu anajisifia anasema hajawahi kuanguka, yeye hajui namna ya kusimama tena baada ya kuanguka. Sema amina. Sema amina. Sema tena amina. Ukikutana na mtu anajisifia anasema hajawahi kuanguka, ndani yake ujue hana mafundisho ya kukufundisha kuhusu namna ya kusimama ukianguka. Sijawahi kupata supplementary, hana namna ya kufundisha namna ya kusapua. Knowledge ya kuja kusapua utaipata tu kwa mtu anakuambia niliwahi kupata sapu tatu at once na nikaja kuchomoa zote kwa neema ya Bwana. Sema amen. I have experience. Nakumbuka kulikuwa na mtu tunafanya door to door evangelism nikiwa nasoma. Ninakumbuka tulikutana na kijana mmoja, by that time he was not born again Christian. Anaishi tu maisha huko. Baadaye tunafanya door to door ministry, tunahubiri injili chumba kwa chumba. Tukakutana na huyu kijana. Tulipokutana naye tukamwambia Yesu anakupenda. Akasema hivi Yesu anapenda hata ambao wana sapu tano. Ndio first year afu una sapu tano, Yesu anakupenda tu. Tukasema Yesu, upendo wa Yesu hauzuiliwi na supplementary. Anawapenda watu hata ambao ni wauaji. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Yesu mwenyewe duniani amekuja anasema, Biblia inasema Yesu ali akijua ya kwamba saa ya kuondoka katika ulimwengu huu kurudi kwa baba yake, maana aliwapenda watu wake, tena aliwapenda upeo. So tukamwambia kijana, tukamuencourage, lakini huku tunaogopa kwa sababu by that time I had zero experience about what supplementary is na ni namna gani watu wanasapua. Tukajitutumua kiinjilisti pale, kamwambia kijana, unachomoka, sisi tunamwamini Mungu, wewe kabidhi tu maisha yako kwa Yesu, tengeneza mfumo mpya na njia mpya ya maisha, utamuona Mungu anavyokutoa kwenye hiyo hali ngumu unayopitia. Alikuwa hopeless, kijana amepaniki, bumu linaingia kama lingii, haoni hata atumie kwa namna gani, kwa sababu anaona kabisa baada ya kumaliza tu second semester anaenda kudisco. Anasoma kozi 6, ana sapu 5, kozi aliyofaulu ni moja tu. Semeni amina. Semeni amina. Kwa Yesu la sio la. Huyu kijana sijui alikuwa anajishughulisha na nini, usiniulize, lakini kwa sababu ya kuruzi kwake leo tunamuongelea ili apate kutupa experience. Na kuna mtu ataenda kuponywa na kuimarisha hapa kwa sababu ya kitu ambacho alikipitia huyo kijana. Kijana amepiga magoti pale analia, kabidhi maisha kwa Yesu, anasema ninakutaka Yesu kwa hisia kali. Na ashukuriwe Mungu mpaka leo anamtumikia Yesu. Tukamwambia kijana uje kwenye maombi, akasema mnakutana maombi saa ngapi? Tukasema saa 5 usiku. Akashtuka kidogo, saa 5 wewe mpaka saa ngapi? Saa 6 ndio tunaenda kulala. No problem. Injili imehubiriwa pale, tumeendelea door to door, door to door, tukachukua mawasiliano yake. Jioni tunakutana fellowship, kijana huyu hapa amefika. Muda mwingine unaweza ukatamani kwamba kijana huyu kwa nini asingekata tamaa tu asije, kwa sababu shughuli ya kugeuza hizo sabu 5 afu aendelee na masomo sio jambo jepesi. Experience. Yeye msema kwa sauti experience. Sema best losers experience. Hawa watu hao wana kitu kikubwa powerful cha kukufundisha. Kijana amekuja pale, tukawasimulia wapendwa wengine pale wahudumu, tukabaki naye, tukamzunguka namna hii, akakaa pale.
Weka mikono pale, tukasali tena, tukasema Mungu tunayekutumikia usiruhusu tukaibika. Mfanye kijana huyo akuamini kupitia unalokwenda kumtendea katika masomo yake. Kijana amepiga magoti, amenyanyuka pale, amesoma, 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 semester 2 hakuwa na sapu hata moja. Utagundua ni nini kiitengeneza sapu kwenye semester ya kwanza. Hakuwa na sapu hata moja. Alafu akafikisha GPA ambayo inamfanya qualify ku sit for supplementary examination ya kudist. Mwezi wa 9 September conference, mapema akawahi. Piga simu watumishi, endeleeni kuniombea Mungu anisaidie nitoke salama. Maana nikikeli kozi natengeneza mazingira ya kufeli. Kijana tukaendelea kumsihi Mungu pale, tunamwomba Mungu kwa ajili ya kijana. Matokeo ya supplementary yanatoka, kijana amechomoa sapu zote 5 na ana GPA safi tu, mambo yamekaa vizuri, akasonga mbele. Yule ana kitu cha kuambia watu wa kizazi hiki. Sapu 5 sio mchezo, ana kitu cha kukuambia. Kama wewe umekata tamaa, umepaniki na sapu 2, yeye ana kitu cha kukuambia. Best losers experience. Hebu sema tena, best losers experience. Hawa watu waliowahi kushindwa wana vitu vya kutufundisha, wana vitu vya kutuambia vitakavyotusaidia kwenye ule mjadala wa baadaye. Tuwe tunapongezwa, hongera, ulijinyima, ulipambana, ulihangaika, lakini sasa tunaishi maisha ya raha. Ndivyo atakavyokuwa naongea yule wewe wa miaka 10 ijayo akikutana na wewe wa sasa. Muda mwingine unamtania, unamwambia, unakumbuka kuna kipindi nilikuwa najinyima, sili wali nyama na kula wali marage, ili mradi mambo yaende. Kusema usijali, ndio hiki ambacho kimeleta manufaa sasa hivi. Discussion. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui kama mnanielewa kitu ambacho Mungu anataka kuachilia ndani yenu. Leo hii kuna watu wanasoma kozi ambazo hawakuzitaka, sio za ndoto zao, lakini ukiwaangalia watu wapo kwenye discussion nzito kati yao wa sasa na wale wa miaka 3 iliyopita. Kama usingefanya vibaya form 4, mimi ningeenda kusoma kozi ninayotaka. Kama usingefeli, kama matokeo ya form 6 yangekuwa vizuri, huenda saizi ningekuwa nasoma kozi ya ndoto yangu. Tayari discussion imeanza. Ombi langu kwa Mungu ni kwamba fanya kitu leo, somo hili likusaidie, ili discussion ya miaka 5 ijayo huo unapongezwa kutokana na maumivu yaliyotokana na yule wa miaka 5 iliyopita. Kuna vitu unaweza ukavipata kwa watu. Kuna vitu hao watu wanaweza kutufundisha. Kuna vitu hao watu wanaweza kaviweka katika maisha yetu. Lazima tuwe makini kuwasikiliza. Lazima tuwe makini, tuwe na macho ya kuwaona, wanaweza kutusaidia. Simama kwa miguu yako. Simama, simama, simama. Neema, nijue namna ya kusimama tena pale ninapoanguka. Nisikate tamaa kama Yuda alivyofanya, bali nirudi kwako kama Petro alivyofanya, bali nirudi kwako kama Petro alivyofanya. Nisaidie e Bwana, uniinue tena e Bwana, nijaze neema yako e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako anza kuomba, omba, mwambie Bwana niinue tena, mwambie niinue, nitoe hapa nilipo, mwambie nitoe kwenye hii hali. Usikae kimya, natamani kusikia watu wakiomba. Pokea hiyo nguvu ya kuomba. Hebu omba, fungua kinywa chako, usikae kimya, usikae kimya, omba mwenyewe. Mwambie Bwana naomba unisaidie, nipe neema kusimama tena, niondolee mkato wa tamaa, niondolee hali niliyo nayo, niondolee hii hali niliyoipitia e Bwana, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana niinue tena, mwambie Bwana niinue tena, mwambie Bwana niinue tena, nipe experience mpya, nipate kufanyika mshindi kwa neema yako na uwezo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame Pande milima yote, e Bwana unipandishe. E Bwana, paza sauti yako, imba ukimaanisha Bwana akuinua akutoe kwenye hiyo hali. Yes, nipande milima yote Bwana. Ona kuinuliwa ndani yako. Mungu na akutoe kwenye hiyo hali.
Nipande milima yote, e Bwana nipandishe, e Bwana,
E Bwana,
mwite Bwana,
niinue kwa imani, nisimame, nipande
nipande milima yote,
milima yote. E Bwana, nipandishe.
nijue kusimama nawe, nitembee nawe Bwana, unishike mkono wangu, e Bwana, nipandishe, e Bwana,
E Bwana,
e Bwana,
mwambie Bwana akuinue, liwe ombi lako kwa Bwana.
imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe.
Hebu fungua kinywa chako, mwambie Bwana nipandishe. Kwenye eneo ambao unatamani akupandishe, umekwama, na kukwama kwako kulitokana na kushindwa, kuna makosa uliyafanya mahali.
Pandisha Bwana, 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 oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Fungua.
Kimbilia wewe Bwana, Bwana. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nisiaibike. Bwana, nisiaibike. Yawe nisiaibike. Yawe nisiaibike. Yesu nisiaibike. Bwana nisiaibike.
Hebu nyanyua mikono yako juu, uende na mimi katika sala hii. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako. Nimelisikia neno lako, neno la uzima, limenifundisha nisiwe mwenye kukata tamaa,
Nisiwe mwenye kukata tamaa,
bali nipate kuinuka tena.
bali nipate kuinuka tena.
Sina hizo nguvu za kuinuka tena, ninaomba nguvu zako zitakazoniwezesha kuinuka tena kutoka kwenye hii hali nilionayo, kutoka kwenye hii hali ya majuto nilionayo, kutoka kwenye hii hali nilionayo,
Kutoka kwenye hii hali
ili nipate kuwa huru.
ili nipate kuwa huru, maana
Maana nimekaa katika hii
nimekaa katika hii
hali ya majuto kwa muda mrefu, haijanisaidia chochote wala haijanifaidia kitu.
hali ya majuto kwa muda mrefu, haijanisaidia chochote wala haijanifaidia kitu.
Zaidi ya yote imekwamisha mambo yangu, hata siendelei mbele.
Zaidi ya chochote, imekwamisha mambo yangu, hata siendelei mbele.
Ninaomba Bwana Yesu, achilia neema yako ndani yangu, hiyo neema iniwezeshe kutoka katika hali nilionayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba Bwana Yesu, achilie neema yako ndani yangu, hiyo neema iniwezeshe kutoka katika hali niliyonayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu fungua kinywa chako, mwambie Bwana, naomba unisaidie kutoka kwenye hali nilionayo. Mimi sijui una hali gani, lakini hiyo hali inakusumbua kiukweli. Ilitokana na makosa ambayo uliyafanya kipindi fulani, haikupi amani tena katika maisha. Mwambie Bwana, nipe neema kuondoka. Fungua kinywa chako uombe, nisikie watu wakisali hapa. Omba, omba, fungua kinywa chako uombe. Muombe Mungu, mwambie Mungu, ninaomba unipe wepesi wako. Mwambie nipe neema yako ya kutoka kwenye hii hali. Mwambie nipe neema yako ya kuinuka tena. Mwambie nipe nguvu ya kupanda juu. Naomba kama upo kwingine ujisikie amani kusogea mbele.
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu
Haya maisha ya saizi yanamhitaji Mungu sana. Bila Mungu hatuwezi kufanya chochote. Unaitaka hatua zako ziimarishwe na Bwana. Mahusiano yako na Mungu hajakaa vizuri bado, ninaomba ujongee mbele.
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu
Usiogope. Huwa nawaambiaga watu, wanadamu hawana mbingu ya kukupeleka. Ni ukweli usiofichika, kweli kabisa,
usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
hawana kwa kukupeleka.
Yeah. Oh.
Naomba basi tufanye sala kwa ajili ya ndugu zetu. Naomba weka mkono wako kushoto kifuani, wa kulia nyanyua juu, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako kwangu. Umenipenda nikiwa katika hali ya dhambi, lakini bado ulinipenda tena, umenipenda upeo. Hata leo hii swala la kuwepo mahali hapa lilipangiliwa na wewe. Ninakushukuru kwa kuniwezesha. Ninakushukuru kwa kubadilisha maisha yangu. Ninakushukuru kwa kugusa maisha yangu. Ninakushukuru kwa kunikomboa. Ninakushukuru kwa kuniokoa. Ninakuomba e Bwana Yesu, ufute jina langu kwenye kitabu cha waendao motoni, uandike upya jina langu kwenye kitabu cha waendao katika uzima wa milele. E Shetani, ninakutangazia mimi sio mali yako tena. Nimeamua mwenyewe kuachana na wewe na mambo yako yote. Nimekukataa wewe na mawakala wako na kazi zako. Nimeamua kutembea na Yesu. Mimi ni mali ya Yesu. Mimi si wako tena. Mimi si wako tena. Ninavunja mkataba na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka kumtumikia Yesu. Ninataka kutembea na Yesu ambaye ameniokoa, ambaye amenipenda, Ambaye amenijali, ambaye amenithamini, ninataka kumtumikia. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Mungu awabariki sana katika maamuzi yenu. Viongozi watawapa maelekezo zaidi nini cha mnachopaswa kukifanya ili mpate